Bwana mchambuzi Friji Bovu, mimi napenda kumuita hivyo leo, ameshuhudia mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya. Ndani hapo wametoka 2-2, wamegawana alama 1-1 kwa 1. Ana lipi la kuzungumza kutokea mchezo huu? Tumsikilize, ungana nasi hapa Bwigane TV, endelea kusalia nasi. Mambo vipi?
Bana fresh.
Kwema?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ya, naona mmenibamba.
Nimekubamba Friji Bovu.
Niambie.
Tuambie leo mchezo umeuona?
Bana, mchezo leo ulikuwa mzuri, lakini matarajio ya watu wengi sana na mashabiki wengi wa soka, sio wa Simba, sio wa Yanga, mashabiki wa nchi nzima. Wengi walikuwa wanaamini leo Coastal Union anaenda kupasuka si chini ya goli 3 hadi goli 4 hadi goli 5. Ingawa mpira unadunda siku zote wanasema kwenye field of play, kwa maana mpira dakika 90 huwa unadunda na mpira una matokeo ya ovyo sana. Ndio maana tumeona Manchester United anapigwa kila siku, Manchester City anatoka sare na timu ambazo sio level yake. Kwa haya mambo yanatokea Ulaya, lakini kwa hapa kwetu huwezi ukasikia shabiki timu yake ikatoka sare na timu kama Coastal Union ambayo wameipa tabu kweli kweli. Mara ya mwisho Coastal Union kuifunga Simba ilikuwa ni msimu 2014. Takriban miaka 10 imepita, Coastal Union hajawahi kuonja ushindi kwa Simba. Hii sare kwa Coastal Union kwao ni kama ushindi, unajua. Yaani hii sare kwao ni kama ushindi kwa sababu msimu huu Coastal Union wameanza kusuasua sana. Ukiachana na mechi before ya hii walishinda, ndio ikaanza kuwarejesha kwenye hali yao. Lakini tangu wapoteze mechi yao au mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravo di Maquis ya pale Angola, hawajarejea kwenye ubora wao. Walikuwa wameanza kujitafuta. Hata ukiangalia goalkeeper wao Lema Tampi bado ana wenge, unaona bado hajapata ule utulivu. Lakini leo sasa wamecheza dhidi ya Simba. Simba ambayo tayari wameshajipata, kwa maana kwenye ligi michezo minne Simba ameshashinda. Ana wastani mzuri wa goli 10 mpaka sasa ndio alikuwa anaongoza. Anaingia akiwa favorite kwenye huu mchezo wa leo. Lakini Simba leo kuna makosa mengi sana ya wazi ambayo yameonekana. Kwangu mimi kama Friji Bovu, makosa ya Simba leo anza kuyaona kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Goalkeeper wa Simba amejiamini sana kupitiliza, kitu ambacho sio sawa hasa kwenye timu ambapo timu inayojitengeneza kama Simba. Kuna muda anatoka, yani anaenda hadi robo tatu ya uwanja, unaweza kujiuliza huyu ni goalkeeper, huyu ni kiungo namba 6 ama huyu ni center back au center half. Inakuwaje goalkeeper anaacha eneo lake alafu anapanda juu, mwisho wa siku anachelewa pia kurudi golini, kwa sababu hata ukiangalia goli la kwanza la Coastal Union ni uzembe wake mwenyewe. Goalkeeper Pin-Pin Camara alitoka, wakati anarudi anakutana na mpira huko kambani. Yes, goli la pili pia the same, ametoka alafu anadesha, anataka kwenda kuchukua, anashindwa kufanya communication nzuri na mabeki wake, anaruhusu Coastal wanafunga goli la pili na wanasawazisha mzani. To me leo Simba hawakuwa kwenye siku bora kazini, kwa sababu ukiangalia kuanzia eneo la goalkeeping kama ambavyo ulisema, eneo lao la kiungo, leo Debora Fernandes hakuwa kwenye ubora, alikuwa akipata mipira anachelewesha, pasi zake hazifiki, pasi hazina madhara kwa mpinzani, kwa maana pasi nyingi alizokuwa anapiga nyingi za nyuma, sio pasi za mbele ambazo ni direct tumezoea kuziona. Lakini pia amecheza na Okejepha. Okejepha alikuwa na delay nyingi sana pia kwenye kupiga zile pasi. Eneo ambalo siku nyingine niwaambie watu, eneo muhimu zaidi ni eneo la ma playmaker. Lakini pia namba 8 ambaye yeye kazi yake ni connect ma playmaker, namna gani wajue kuchezesha timu. Sasa leo wamekamatwa, Dibra amekamatwa, Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua leo amekamatwa. Hatujaona ubora wake, akipata nafasi anapaisha, hata pasi ambazo anazitoa pasi zake hazina macho. Nimeona leo Leon Christian Ateba mipira mingi ilikuwa imfikii, kwa maana kumpa urahisi wa kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi leo watu waliofelisha timu ya Simba katikati ya uwanja ni kuanzia kwa Dibra ambaye hakuwa ana connect vizuri pale mbele, lakini pia hata playmaker wao Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ule ubora ambao tumezoea kuona mara nyingi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo muhimu ambayo yanaweza kukupa matokeo. Ukishakamatwa maeneo hayo tu hauwezi kutoboa. Na Coastal wamefanyia homework nzuri sana Simba, nafikiri katika siku mbili tatu hizi wamekaa vizuri, na tangu nilipomwona amerejeshwa kocha wao mkongwe Joseph Lazaro, nikasema yes, Lazaro anawafahamu sana Simba na ni kocha wa muda mrefu sana, na aliongea kwa confidence sana kwenye press conference ya jana, akasema anafahamu Simba ni bora, Simba ni wazuri sana, lakini anajua madhaifu ya Simba, anajua namna gani ataenda kutumia madhaifu yale. Leo ameenda kuwaonyesha Simba wapi ambapo panavuja, sio? Wanaweza kawa bora kwenye mechi zote, lakini sehemu gani ambako wakikamatwa tu unawafunga kiurahisi. Akaenda kumshika Debora Fernandes Mavambo, wanaenda wawili wawili. Yani Simba wakifika, jamaa anaenda ile man to man, wako hapo ngadu kwa ngadu, wako achi. Na mwingine nani wa kumkamata, akamkamata Mwamba Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Ahoua akawa hatembei kama ambavyo tumezoea kumuona, kwa maana mipira haifiki kwa mbweha wa Simba ambaye tunamuita mbweha kwa sababu anafunga sana Leonel Christian Ateba. Kama mipira imkute Ateba, wewe unafikiria Coastal wangefungwa vipi? Kwa hiyo lazima tu game ingekuwa tamu kwa upande wao, kwa maana wangecheza low block alafu wangepiga counter attack, wangefunga magoli. Na leo Kama Coastal wangekuwa makini hii mechi leo walikuwa wanamaliza, kwa sababu kuna wakati Simba walikuwa wameingiwa na ubaridi kama uliona kuanzia dakika 70, kadiri dakika zinavyoendelea kwenda Simba walianza kuingiwa na upepo wa baridi.
Alama tatu.
Mipira mingi ikipigwa, unaona namna ambavyo wachezaji kama vile wamefungwa simenti miguuni, hawawezi kukimbia. Yaani hawaonyeshi kabisa kwamba wao ni timu ambao wanapambania ubingwa msimu huu. Kudondosha point, kugawana point ya Coastal Union, kwangu mimi wametoa sare ya kizembe sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo Simba ambao ni magame changer. Mfano mdogo hii hapa, nenda kawaambie pia watu wanaofuatilia channel hii, Ladack Chasambi ana shida gani pale Simba? Kwa sababu Ladack Chasambi tunamwona yuko mazoezini na anafanya vizuri sana mazoezini,
Umia mazoezini. Aliumia mazoezini kabla mchezo wa Dodoma Jiji.
na ukiangalia kabla hata hajaumia Ladack amekuwa hatumiki. Hizi mechi kama hizi inahitaji watu ambao wako very direct, watu ambao wanaweza kaamua matokeo. Chasambi ana determination, work rate yake ni kubwa uwanjani, ana uwezo wa kupunguza wawili, anaweza akapiga akafunga, lakini mwisho wa siku Simba bado hawa show ile interest kwake, sio? Lakini ukiangalia sasa inabidi wakaboreshe maeneo muhimu, eneo la playmaker namba 10. Yaani Charles Ahoua inabidi awe physique zaidi, kwa sababu bado soft sana yule. Yaani wewe unamuita mtu playmaker namba 10 ambaye kazi yake ni kusambaza mipira na kuhakikisha mipira inafika zaidi pale mbele. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ana delay nyingi na akijaribu kupiga mashuti ambayo hayafiki, ameanza kuwa muoga.
Amekuwa kama muoga hivi.
Na ukitaka kujua playmaker hatakiwi kuwa muoga, ni mtu ambaye ana force. Pale ambapo timu inakamatwa lazima yeye aonyeshe sasa gentleman wake, mimi ndo playmaker, lazima nipambane, nisawazishe makosa, nifungie timu yangu either kwa kupiga kwa mbali, kuforce kuingia kwenye 18 wapate penalti ama vipi. Lakini ukiangalia playmaker akiwa soft namna ile inakuwa ni ngumu sana kuweza kuconnect pale mbele. Kwangu mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua anabidi kuboresha zaidi, akienda kwenye uwanja wa mazoezi afanye mazoezi ya physique, yani awe na uwezo wa kupenya kwenye ngome ya timu pinzani. Unapokuwa soft alafu wewe ni playmaker na unategemea connect timu pale mbele, inakuwa ni changamoto, kwa sababu walioko mbele, mfano mtu kama Leonel Christian Ateba anategemea mipira kutoka kwake. Haya, leo Kibu Dennis akuwa kwenye ubora, Mutale akuwa kwenye ubora, na wewe pia Jean Charles Ahoua uko kwenye ubora, unategemea timu ingecheza vipi? Kwa hiyo kwangu mimi sare Simba walioipata leo wamejitakia, lakini pia wanaonyeshwa pia wapi ambako pengine panapaswa kurekebisha kuelekea kwenye dabi, kwa sababu unaweza ukajiaminisha kwamba una timu nzuri na ukashinda mechi 4 mfululizo na ukawa uko pale kileleni una goli 10. Simba ndo alikuwa na goli 10. Simba ndo amekuwa na goli nyingi zaidi kwenye mechi 4, anakuwa na goli 10 na alikuwa ana clean sheet sio 4 za kutosha. Yanga jana amefikisha clean sheet zake na yeye amefikisha pia goli 8, kwa maana anaendelea kumsogelea. Sasa wanavyoenda kwenye dabi lazima wafahamu kwamba wanapocheza na timu ambayo inafanya low block, namna gani ambavyo wanapaswa ku unlock ile defense ya mpinzani na kutengeneza wachezaji ambao wana nguvu, wenye uwezo wa kuweza kupenya na kutengeneza ile flexibility ya namna gani ya kufikisha mipira mbele zaidi. Kama unashindwa kufikishia striker, jaribu kwa mbali. Dibra anaweza. Nashangaa mechi dhidi ya APR, ile mechi ilikuwa ni mechi ya kirafiki kwa maana ya Simba Day. Debora Fernandes alituonyesha upande wake wa pili. Alikuwa na uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na alifunga kwa shuti ya mbali sana, na huo uwezo anao. Lakini siku za hivi karibuni anaanza kupoteza ile determination, lakini pia ule uwezo wake wa upigaji wa mashuti, sijajua kwenye mazoezi labda hawajifunzi au anajaribu kutengeneza tu eneo la kati kuliko kujaribu kwa mbali. Kwa hiyo hiyo kwa Simba bado ina changamoto. Kuruhusu leo sare na Coastal Union, timu ambayo wamekuwa wakiionea mara nyingi zaidi, misimu 10 wanampiga 7.
Goli 7, 5.
Nakumbuka katika dimba la Uhuru Coastal Union alishawahi kuchapa goli 7. Okwi pamoja na Kagera walipiga hat-trick ile mechi, waliondoka na mipira kila moja, sio? Wakati huo kina Boko wanafunga. Lakini leo hii Coastal wamenyanyuka tena, anafufukia kwa Simba, sababu hii sare aliyotoka nayo Coastal ni kama vile wameshinda, kwa sababu Simba ni timu ngumu, timu imara sana ambayo imejitengeneza msimu huu, imetengeneza ufalme wake. Kwa hiyo ukifanikiwa kutoka sare na Simba, ina maana hata wao wenyewe Coastal sasa wanaenda kujenga ile confidence yao, kujiamini kwenye ligi, watakuwa bora sana. Lakini kwa Simba kuendea dabi sasa inabidi waboreshe zaidi katika maeneo yao ya upishi. Yanga wana wapishi zaidi ya 4. Nikupe hii itakusaidia mbele ya safari huko mnakoenda. Pacome Zouzoua kwenye ubora mkubwa sana, Stephane Aziz Ki kwenye ubora mkubwa sana, Chama Clatous, Max Nzengeli pia. Hao wote wanalisha. Wana uwezo wa kufunga kila mmoja, lakini pia wanalisha, sio? Lakini shida iko pale kwa Yanga ni eneo la umaliziaji, bado wanapapara nyingi sana. Lakini wale wenyewe viungo ni viungo ambao wana determination, na kwenye ligi wako kwa muda mrefu sana, wamezoea dabi, wamezoea mechi ngumu ngumu zote, wamefika finali ya Confederation, wamefika robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo lazima Simba waboreshe maeneo yao ya upishi, sababu ukiangalia wana Awesu Awesu ambaye pia huwa anaanzia benchi, naye ni mpishi pia.
Lakini leo wana Omari Omari wamemchukua Mashujaa, hachezi, si ndio? Wamemwamini Jean Charles Ahoua, akikamatwa nani ambaye anaweza akaenda ku break safu ya upinzani, nani ambaye anaenda kulainisha pale mbele? Kwa hiyo Simba hao ni maeneo muhimu sana wao kuzingatia, na ndio maana wamemleta Mpanzu. Kama Mpanzu ataanza kucheza msimu ujao, kwa maana Januari, naona huyo ndo anaweza akawa msaada zaidi kwa Simba kwa sababu ana nguvu, ana footwork nzuri, ana uwezo wa kupiga kwa mbali, anaweza akaondoka na kijiji cha watu. Lakini kwa Jean Charles Ahoua, nachelewa kusema kwamba ni playmaker ambaye utamfananisha na Chama, utamfananisha na Ziki, ingawa ana hizo assist za kutosha na ana magoli, kwa sababu yeye mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwa assist na ana magoli, sio? Magoli mawili na assist 5 ndo anaongoza, ndo kinara. Anafuatiwa na Feitoto. Lakini angalia namna ambavyo yuko very soft, sio mtu wa kuforce mipango. Kwa hiyo anapaswa kuboresha zaidi katika eneo hilo. Fadlu amepewa somo, amepewa homework, wapi akapaboresha kuelekea kwenye dabi.
Okay, sawa. Umetaja mchezaji ambaye leo uliona alikuwa anahitajika, Chasambi. Lakini katika safu ya ushambuliaji, kwa maana kikosi kizima, kuna mchezaji ambaye leo Simba labda waliweza wamemkosa, angeweza kuleta matokeo, alikuwa anahitajika kuegemea leo.
Kwa mchezaji ambaye Simba leo unaweza kusema pengine labda angekuwa muhimu. Mimi Mutale mpaka leo nasema Mutale yule ambaye tulimuona Power Dynamo sio Mutale huyu wa sasa. Mutale amekuwa na makosa mengi sana, amepoteza kujiamini, amepoteza confidence totally. Yaani akiwa uwanjani Mutale ni kama mdoli tu, ambaye ule mdoli, mfano nguo yako unaiona hii nguo hii imening'inizwa kwenye nini inaitwa ile? Kwenye ile yenge ule mdoli. Yaani nguo kama hii ya kwako imetundikwa kwenye, kwa maana kila ukipita utakuta nguo imesimama pale kwenye mdoli kama haijanunuliwa, si ndio? Ndo kama Mutale. Yaani Mutale uwanjani ni kama mdoli. Akigusa mpira watu wamefika wanapasua. Akifika gusa mpira alafu kama mfupi hivi mguu wake mmoja, kwa hiyo hata kukimbia yake mimi hainishawishi Mutale. Yule Mutale wa pale Dynamo na huyu wa Simba ni vitu viwili tofauti.
Nasema akaombe msamaha.
Sasa sijajua amekosea wapi na sijajua kitu gani ambacho kinamsibu Mutale. Kwa hiyo bado hana ubora, na naamini kama ni majeraha yanamsumbua Ladack Chasambi, a recover haraka zaidi, wanasema apate quick recover, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi namwamini zaidi. Yaani na huyo Chasambi kwenye ligi yetu katika maeneo ya mawinga hakuna wa kumfikia hata theluthi.
Lakini David, imekuwa mapema sana kuanza kukibeza kikosi cha Simba Sports Club. Ndio kwanza mechi ya 5.
Sijabeza, ila naangalia mapungufu yao. Unajua hata kama wanashinda, mtu ambaye anasema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hata kama wanashinda kuna mapungufu huwa yanaonekana. Inategemea na ni timu ya uzani gani uliokutana nayo. Kwa sababu mfano wewe umekutana na Fountain Gate, si ndio? Ambayo ndio kwanza inakuja kwenye ligi, alafu Fountain haina wachezaji wao wa kimataifa. Pale wakapiga pale sana, sio? Tabora United wamekuja kichwa kichwa wakala nyingi, sio? Wakamkuta Azam FC wakamchakata vizuri. Ameenda kwa Dodoma, Simba akaanza kuonyeshwa sasa utamu wa ligi. Dodoma ndo alianza kumuonyesha Simba utamu wa ligi.
Uwanja ule sasa hawana bahati nao.
Unaelewa? Sasa ni bora, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia wanahitaji kuimprove kweli kweli. Ndio maana hata kocha anakuambia Simba hiki ambacho ana display uwanjani ni 60%. 60% ndio tunaona kwa Simba. Yeye ndio anasema na ndio anaona. Sasa sisi watu gani ambao tunaweza tukapingana kauli ya kocha wake? Kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafit kwenye mifumo yake, kuna baadhi ya wachezaji bado hawana maamuzi sahihi ya kuamua mechi. Mfano mechi kama ya leo ilikuwa inahitaji mtu mmoja tu wa kwenda kuamua. Hii mechi ya leo ilikuwa inahitaji mtu mmoja tu wa kwenda kuamua.
Nani
Kupiga shuti, mashuti ya mbali, kuforce kuingia kwenye 18 itokee penalti hata tatu. Why not? Kama una uwezo, timu inacheza labda low block imekabia chini. Why asitokee mtu ambaye ana uwezo wa kuforce wa kupambana kuingia kwenye 18, zikatokea penalti watu wakaamua. Kwa sababu ukitoka sare kwenye uwanja wako wa nyumbani, alafu bado una safari ndefu ya kwenda kwenye huo ubingwa wenyewe, ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo lazima Simba akaboreshe hizo 40% zilizobaki, lazima akazitengeneze. Unless otherwise leo watu wameanza kureveal kwa maana kufichua vitu ambavyo vilikuwa vimejificha.
kuelekea kwenye dabi?
Sasa wana reveal, watu wameanza kuona wapi ambako Simba anafungika. Na hii sasa ni mbaya kwa sababu akikutana na timu nyingine watu wanasema ah, kumbe anafungika.
Anakutana na dabi mbele, dabi.
Ah, kumbe anafungika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwangu mimi naweza kusema lazima aboreshe kwa kwenye ubora. Jean Charles Ahoua namwambia tena mara nyingine akaboreshe, awe physique kweli kweli. Unaweza kuwa playmaker soft soft, lakini sio kwa staili yake. Leo kuna mpira akipewa, watu wanafika wanachukua mpaka anashangaa, wanachukuaje mpira mbele yake? Playmaker MVP, yule ni MVP unajua. MVP yule. Kwa hiyo lazima apate mtu ambaye ana nguvu, mpambanaji. Wachezeshe hata playmaker wawili. Sio lazima acheze na playmaker moja. Simba sio wabaya, lakini kuna baadhi ya maeneo wanapaswa akaboreshe kuelekea kwenye dabi.
Okay, shukrani sana David.
Asante sana.